Hello. Je, unafahamu upungufu wa damu wakati wa ujauzito, yani anemia in pregnancy, ni prevalent kwa asilimia 57 hapa Tanzania? Yani asilimia 57 ya wanawake wenye ujauzito by June 2023 walikuwa na upungufu wa damu wakati wa ujauzito. Alafu Dar es Salaam peke yake asilimia 68 ya wanawake waligundulika kwamba wana upungufu wa damu kipindi cha ujauzito. Naitwa Dr. Green, nilikuwa natamani leo kuwaletea somo kidogo kuhusiana na upungufu wa damu kwa wakati wa ujauzito. Sasa upungufu wa damu wakati wa ujauzito ni topic kubwa sana, na ndo maana every time mama anapoenda clinic anachekiwa damu. Kuna vitu vingi ina affect sana ujauzito, ila leo nilitaka tuongelee sehemu moja tu kuhusiana na upungufu wa damu wakati wa ujauzito, na sehemu hiyo ni chakula gani mama ale ili kuongeza damu kipindi cha ujauzito, ili tusiwe na shida ya upungufu wa damu wa ujauzito. Kwa sababu hivi karibuni, mbali na hizo statistics, mimi personally ninapoingia clinic, wamama wengi ninaowaona wana upungufu wa damu wakati wa ujauzito. Tena zaidi ya asilimia 50 wana upungufu wa damu mkubwa, yani severe anemia, tofauti na ile mild anemia. Okay? Kwa hiyo kuna mild, moderate and severe na very severe. Sasa nakutana na mama wengi wana moderate to very severe anemia, na by the time wanajifungua mama wengi wanakuwa na severe anemia. Sasa vyakula gani ambavyo mama mjamzito anaweza kula ili kusaidia kusupport asipate upungufu wa damu au akaongeza damu? Tanzania vyakula vinavyojulikana cha kwanza au vinavyopendelewa cha kwanza ni mboga za majani, leafy greens. Wamama wengi wajawazito ninaoongea nao wanasema, "Oh, mboga za majani, mboga za majani," which is good, especially matembele wanayapendelea sana. Mboga za majani kweli zinaongeza damu, lakini mboga za majani peke yake zinaweza zisitoshe kwa sababu labda ya kiwango ambacho mama anakula, kiwango cha iron iliyopo kwenye hiyo mboga ambayo amekula mama, lakini pia uvutaji, absorption ya nutrients au absorption ya ile iron au protein wakati wa ile iron ambayo inahitajika kuongeza damu kwa mama inakuwa imepungua. Sawa? Kwa hiyo mboga za majani ndio, lakini inabidi pia na vyakula vingine tule. Kuna nyama, sawa? Kuna maini, si ndio? Ehe. Kuna vyakula vingine kama seafoods, eh? Samaki, dagaa, pia navyo mama anahitaji kupata kipindi cha ujauzito. Lakini pia kuna vyakula vingine kama beets, beetroot specifically, nalo linasaidia kwenye kuongeza damu. Kuna tende, zinasaidia, zina high content of iron ambayo inatosha. Vipande vichache vya tende tu kwa siku vinatosha ile daily requirement ya iron kwa mtu ambaye sasa hana upungufu wa damu. Lakini hata kwa mama mjamzito akila vipande vichache vitatu vinne vya tende, akiongezea na hivyo vitu vingine, anakuwa anapata nini? Iron. Sawa? Kama ukinotice nazungumzia sana iron, japokuwa kuna aina zingine za upungufu wa damu, lakini upungufu wa damu mkubwa tunaokutana nao kwa mama wajawazito ni upungufu wa damu unaosababishwa na iron deficiency, yani upungufu wa madini chuma. Sawa? Kwa hiyo hivyo vyakula nilivyotaja vinasaidia sana kwenye uongezeko wa madini chuma. Lakini kuna upungufu mwingine wa damu kama ukosefu wa vitamin B12, ukosefu wa protein, folic, ambazo hapo tunakuja kwenye zile supplements ambazo mama anapewa. Mama anapewa supplements kipindi cha ujauzito, zile nyekundu na zile zingine za njano. Hizo pia nazo zinasaidia kumsupplement mama, sio tu kuongeza damu, lakini pia kwenye ukuaji wa mtoto. Sasa specifically kwenye kuongeza damu zinampa mama iron, yaani madini chuma ya kutosha kipindi cha ujauzito na kusustain yale mahitaji ya mtoto kadri yanavyoongezeka na ujauzito unavyoendelea kuwa mkubwa, lakini kumsustain na mama mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo wamama wengi nimekuta wana complain kwamba Vile vidonge vinasumbua, kwa hiyo wamama wengi hawavinywi. Ndio maana despite mtu unakuta anahudhuria clinic vizuri, lakini ana upungufu wa damu. Sasa usually what I advise au ninachowashauri wagonjwa wangu ni kwamba zile dawa za kuongeza damu unazopata clinic ni vema ungekuwa unazinywa usiku. Unaweka glasi yako ya maji pembeni ya kitanda na dawa zako, unaposikia pale usingizi unazimeza. Hiyo inasaidia wakati zimeanza kuvuruga tumboni, unakuwa tayari umeshapitiwa na usingizi, so you don't feel ule usumbufu, na hivyo unaadhia au unakuwa unafuatilia zile dawa zako unazinywa vizuri. Hizi dawa ni muhimu sana, na kula vyakula ambavyo vinaongeza damu ni muhimu sana wakati wa ujauzito kwa ajili ya afya yako wewe na afya ya mtoto. Asante.